Hili ni banda ambalo tumeshiriki katika maonyesho katika hii siku ya binadamu, siku ya kutenda kibinadamu, Humanitarian Day. Na sisi tunaitwa Sukos Kova Foundation. Hii ni taasisi ambayo inashughulika na maafa na majanga na pia tunashughulika na mambo ya uhifadhi kama vile mlima Kilimanjaro. Kazi zetu kubwa sisi ni kusimamia nini? Ni usimamizi wa maafa, kwa maana kwamba maafa lazima yatatokea tu, isipokuwa yakitokea kuna namna ya kupunguza athari zake ambayo ni muhimu sana. Kwa mfano, mtu anayezama katika maji, sisi tunasema kwamba kila mtu anayezama katika maji au unapoingia katika chombo ni lazima uvae life jacket. Ni muhimu sana ukavaa jacket ile la okozi. Ukivaa hilo jacket okozi utasaidia, hata kama utaingia, hata kama hujui kuogelea, itachukua muda kidogo ambao unaweza ukaokolewa. Vile vile tunaangalia viashiria vya maafa na majanga. Ikitokea labda kuna kimbunga kitakuja au nini, sisi tunaingia katika vyombo vya habari, tunatangaza na kuwapa tahadhari watu nini cha kufanya. Aidha, moja katika kazi zetu pia tunatoa mafunzo kwa jeshi la polisi, tunatoa mafunzo kwa watu wa fire na pia tunatoa mafunzo kwa beach boys. Kama ulivyoona pale inavyoonekana picha pale. Pia tunatoa mafunzo kwa askari polisi wanaoanza mafunzo. Tunataka kila askari polisi ajue namna ya kuokoa wenzake, kwa sababu sheria ya uokoaji na maafa na majanga inazungumzia polisi kama ni mtu muhimu sana katika kuanza, ndio first responder, ndio anatakiwa, anategemea wahi pale katika matukio. Lakini sasa akiwahi awe mjuzi, asiende tu mradi anachungulia na kutoa taarifa. Kwa hiyo kwa ujumla tunafanya kazi nyingi, tunashirikiana na Peaceland Foundation ambayo ni wenzetu kutoka China, na hata juzi nilikwenda wiki mbili kule China kwa ajili ya Beijing na miji mingine kwa ajili ya kupata mafunzo zaidi kuhusu mambo haya, masuala ya nini ya uokoaji. Wenzetu wako mbali sana katika shughuli hizo. Kwa hiyo sisi tuko tayari kwa mtu yoyote ambaye anahitaji labda nyumba yake ameshajenga mpya, anataka ifungwe vifaa gani, sisi tunatoa ushauri. Mtu yoyote ambaye anataka katika kiwanda chake au nini, sisi tunatoa. Lakini vile vile tunafunga hizi fire extinguisher. Mtu anapotaka fire extinguisher za ukweli kabisa, sisi tutamshauri na tutamfungia, kipo kitengo cha namna hiyo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kazi yetu inaendelea na tunashukuru kwamba tuna watu wengi ambao wameshatuelewa na sisi tuko tayari kuwatumikia Watanzania.
Sawa sawa, lakini Sukos Kova Foundation idea ilianzia wapi?
Ilianza miaka 10 iliyopita, na ukiangalia picha hii ni wakati ambapo nilikuwa niko kama kamanda wa kanda maalum. Hii ilikuwa ni dharura. Kuna jengo lilianguka hapo katikati ya mji na watu wengi wakawa wamefariki, na kwa hiyo tukaokoa watu wengi ambao wamefariki au wale ambao wengine walikutwa hai. Sasa baada ya tukio hili na matukio mengine ya jangwani, mafuriko na nini, ndipo nilipo ona kwamba baada ya kazi nifungue hii taasisi. Kwa hiyo mimi ndo mwanzilishi wa hii taasisi. Kwa hiyo waandishi wa habari pia tunawatumia sana katika kupitisha habari zetu ili kupeleka haraka kwa nani? Kwa wananchi.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.